Bima ya Afya NHIF hapo jana umeingia makubaliano ya awali na shirikisho la soka nchini TFF kwa ajili ya kudhamini vilabu 16 vinavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu 2015-2016. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa TFF Celestine Mwesigwa, mkurugenzi wa bodi ya ligi kuu Boniface Wambura na afisa habari mwandamizi wa NHIF Luhende Singu wamesema udhamini huo utasaidia kutoa matibabu kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa vilabu vitakavyoshiriki ligi hiyo.
Mchezaji anaweza kutakiwa kutibiwa nje ya nchi, nje ya ukanda huu, basi hapo ndipo klabu ziandae, na ndio maana ya kupunguzia mzigo kwamba angalau yale matibabu ya ndani, basi udhamini huu uweze kuyagharimia. Pale itakapotakiwa kwenda beyond, ndipo klabu inaweza sasa kulazimika kugusa kwenye akaunti yake.
Kupunguza mzigo wa klabu kugharamia au wachezaji wao kwenye bima ni swala la kikanuni la kwanza, lakini la pili, zile gharama sasa za kugharamia wachezaji wale, ule mzigo utakuwa umepungua kutoka kwao kutokana na udhamini huu wa NHIF.
Kwa hiyo Mfuko wa Taifa Bima ya Afya kwa mwaka huu, na ikiwezekana pengine tutafanya extension ya makubaliano hayo, tutagharamia timu zote kwa utaratibu ambao tumeshakubaliana za Premier League. Kwa kila mchezaji ambaye atakuwa amesajiliwa kihalali kwa mujibu wa sheria na taratibu za TFF, tutamchukua kama mteja wetu na tutampa matibabu katika hospitali zote ambazo zimesajiliwa na Mfuko wa Taifa Bima ya Afya kutoa matibabu kwa wanachama wake.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itaanza kutimua vumbi Septemba 12 katika viwanja mbalimbali nchini.